Leo natoka mahakamani kwa kesi ya ubakaji wa kuku. Njiani sasa nabaki na shangaa tu baada ya kukutana na kesi nyingine, watu wanagombana, huyu mtoto wangu, huyu mtoto wangu. Nikaona ehe, hailiki mpaka ichemke. Hawa wanaelekea mahakamani, ngoja nitatue hii kesi hapa hapa. Kuna nini kwani? Jamani, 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 jamani.
Huyu mtoto wangu.
Huyu mtoto taratibu, taratibu, muachie kwanza, muachie kwanza. Ehe, shida inakuja nini? Huyu mtoto wako ametoka wapi?
Sikiza blaza. Yaani huyu hapo unayemwona, huyu hapa ni mke wangu mimi. Tuliona miaka 10 iliyopita na nilishaachana naye, nilishamwachia talaka na tulibahatika kupata mtoto huyu ambaye ndio huyu hapa kijana wangu. Hivi mfano ukienda benki pale, ukatoa hela benki pale, hivi zile hela ni za nani?
Ukienda kutoa hela benki, zinakuwa za kwako.
Sasa si ndio maana nakwambia huyu mtoto ni wa kwangu mimi. Wewe unasemaje wewe kama mtoto ni wa kwako kivipi? Una kigezo gani wewe cha kusema huyu mtoto ni wa kwako?
Basi, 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 basi. Ehe, na wewe mama tena.
Eti kaka Sabani, mimi nina shamba.
Ndio.
Mtu kaja kupanda kwenye shamba langu, mti umeanza kutoa matunda. Hivi matunda ni yake ni yangu?
Matunda ni yeye mwenye shamba.
Ndio maana nasema huyu mtoto ni wa kwangu, nimemzaa mimi.
Ehe, hapo hapo. Sasa kama wewe ndio hakimu wanakufuata huko mahakamani, hii kesi unaidiskasi vipi? Komenti ziwe fupi fupi, chunga tusikanyagane. Paka mwenyewe haelewi kama hizi mboga ni za jioni. Kwa sasa na wahitaji wenye imani tu, ila kama huna hiyo imani weipita tu hii video, ila kama unaamini kuwa hata hiyo nguvu uliyoitumia kuishika simu yako ni Mwenyezi Mungu amekupatia, awe acha masiala ndugu yangu, embu tumia hata sekunde 3 tu zinatosha. Mwambie Mwenyezi Mungu asante. Ailiki mpaka ichemke. Saa ya ukutani haivaliwi mkononi. Komenti ziwe fupi fupi, chunga tusikanyagane, paka mwenyewe hawezi akaelewa kama hizi mboga ni za jioni. Wasomi hai, nilikuwa na jambo lenu hapa, nimekwama kidogo hivi. Ukitaka kumwambia mzungu roho mbaya haijengi, kwa Kiingereza unamwambiaje? Hailiki mpaka ichemke. Komenti ziwe fupi fupi, chunga tusikanyagane, paka mwenyewe haelewi kama hizi mboga ni za jioni. Nikiwa na hasira huwaga na kunywa chai kwa kutumia uma. Wewe je, ukiwa na hasira huwaga unafanya tukio gani? Komenti ziwe fupi fupi, chunga tusikanyagane, paka hawezi kuelewa kama hizi mboga ni za jioni. Mke wangu huwa anazidisha chumvi nyingi sana kwenye mboga. Sasa nilikuwa naombeni mnipe neno zuri la kumwambia ili asinione kama namnyanyasa. Komenti ziwe fupi fupi, chunga tusikanyagane, paka hawezi kuelewa kama hizi mboga ni za jioni.